Wa saa 6:30 nilisikia nduru kwa jirani yangu ambayo ilikuwa ya bibi ya jirani yangu. Nilipokimbia nilienda hadi kwa dirisha nikasikiliza kuna mvutano ndani ya nyumba, ni kama anapigwa na mtu ndani ya nyumba. Nilipoita sauti hakuna mtu aliyeitikia. Nikazunguka nikaenda kwa mlango nikapata imefungwa na ndani, na nilipoitikia itisha hakuna mtu pia mwenye aliitikia. Nikarudi tena kwa dirisha nikapata tena jirani yangu mwingine amefika. Nikamweleza ambacho nimekisikia hapo ndani. Na tulipojaribu kutaka kujua ukweli, mtu alitoka ndani akiwa amefungulia na ndani akiwa amejaa damu kwa mikono na kwa miguu.
Kijana akatoka kwa nyumba ako na damu kwa mikono, anasema, "Jamani, tumevamiwa, wamevamia anti yangu, jamani, kujeni mtusaidie." Vile tuliingia kwa nyumba, mimi na jirani wangu, Mama Alfa alikuwa amelala chini, damu imetapakaa. Mimi kuona tu damu na kupiga nduru.